Saidina Musa amwambia, hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rushda. Angalia adabu ya talib ilm. Je, naweza kukufuata? Angalia lugha ya adabu. Sio shehe, acha kibri, njoo nisomeshe hapa. Baadhi ya wanafunzi wana lugha tusiokuwa na adabu. Kisha nakwambia natafuta elimu. Hal attabi'u, je, naweza? Amejishusha kabisa. Hauwezi kupata elimu ukiwa huna tawadhu na adab. Adab ndio kila kitu katika elimu. Al-Imam Malik radhiallahu anhu alikuwa na mwanafunzi wake anaitwa Ibn Qasim, akisema lazamtu Malika 10 sinin, mimi nimekaa na Imam Malik miaka 10, ithnatani au thamaniyatun fil adabi wa ithnatani fil ilmi, miaka 8 najifundisha adabu na miwili najifundisha elimu. Asema fawadidtu an law kanat kulluha adaba, mwisho nilitamani leo miaka 10 yote nasoma adabu. Na hivi ndivyo walivyokuwa salafu. Asema sisi tunawafundisha watoto adab kabla elimu. Leo namuona mtu anajidai ana elimu lakini hana adabu. Hakuna mwenye mdomo mchafu kama yeye, hakuna mwenye vitendo vichafu kama yeye, kisha anakwambia na elimu. Elimu gani hiyo isiyokuwa na adabu? Adabu inakuja kabla elimu.